Ni kwamba ni kweli kwamba hiyo imetokea, nimeona kwenye magazeti na kwenye klipu yake, lakini hiyo ni tafsiri potofu, kwa sababu jana yeye alichosema, alisema kama kuna watu wanahitaji kutoka kwa wenyewe, wanahiari na wanataka kwenda wapi, serikali itawasaidia. Lakini swala lingine kama ilivyoandikwa kwenye gazeti kwamba tumepokea kauli ya wenyeji wa tarafa ya Ngorongoro kwamba wapo tayari kwa ajili ya utalii na uhifadhi. Jana wananchi walichosema ni kwamba tunaiomba serikali itupe meza ya majadiliano, tusiharakishe haya maswala, kwa sababu kuharakisha tutakuja kuwaumiza wananchi wetu bure. Lakini swala lingine, tafsiri ya wananchi ilikuwa ni kwamba matatizo yaliyopo Ngorongoro sio idadi ya watu tu, wala sio idadi ya mifugo, lakini kuna tatizo la mimea vamizi pamoja pia na swala lingine la uhifadhi kwa ujumla, kwa swala la utalii, magari mengi kwenye kreta, magari mengi kupita panya roads badala ya kupita kwenye barabara za kawaida ambazo ndio zinasababisha uharibifu wa mazingira. Lakini kiuhalisia ni kwamba wananchi pia wameonyesha kwamba miaka 1996 mpaka 2003 serikali ilijaribu kuhamisha baadhi ya watu wakapelekwa Oldonyo Sambu, lakini mradi ule ulishindwa kwa sababu serikali iliwapeleka watu na kuwatelekeza. Kwa hiyo fia ya watu pia kujitokeza kwa mtu anayetaka kwenda mwenyewe ni hiyo kwamba serikali itanitelekeza kama walivyotelekezwa kule Jema.